Tumesema mwanadamu ana macho mawili ambayo yana ngozi na ana jicho la nafsi. Haya macho mawili kila moja lina jina lake na kaifia yake, na jicho la tatu ni jicho la nafsi. La kwanza ni jicho kavu, la pili ni jicho ambalo lina sifa ya kutoa machozi ambalo limeloana, na jicho la tatu ni jicho la nafsi. Ukisema ainun damia, jicho ambalo lina sifa ya kutoa machozi, tunastafsil maana, tunaichambua vizuri maana ili mradi tuelewe vizuri. Ni jicho ambalo limebarikiwa, ni ainun baraka, ni ainun ibra, ni jicho lina baraka, ni jicho ambalo lina mazingatio. Na tutatoa mifano katika kauli za wanachuoni ikiwezekana na hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini unaposema ainun jamida, jicho kavu, unalizungumza jicho ambalo ni ainun kafira, ni jicho ambalo sifa yake jicho hilo kupinga, ni jicho ambalo limehusishwa na ukafiri. Kwa hiyo mwanadamu anaweza akawa na jicho ambalo lina ukafiri ndani yake. Mwenyezi Mungu atuepushe na jicho hili baya. Hili linaitwa ainun mania. Jicho hili kazi yake kuziwia mipango ya watu. Jicho hili kazi yake kuziwia ibada. Jicho hili kazi yake kukukinga wewe. Yani ni jicho ambalo lina ukafiri ndani yake. Lakini jicho la tatu ni ainun nafsi, ni jicho la nafsi ambalo Allah tabaraka wa taala alilisema katika Qur'ani, balil insanu ala nafsihi basira. Basira ni jicho, nafsi ni matokeo fulani ya zao la moyo, ni sehemu ndogo katika moyo. Kwa hiyo moyo unapofanya kazi katika mwili wa mwanadamu, kuna sehemu ya nafsi ambayo inakwenda kuchafua. Bwana Mtume asema, idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu. Moyo ukishirikiana na jicho la nafsi, nafsi ikavuta kitu kinachoitwa ainun kafira, basi tambua mpaka hili jicho la nafsi nalo pia vile vile litakuwa ni jicho baya. Tunaianza safari yetu vizuri, ndugu zangu katika imani. Jicho ni moja ya kiungo muhimu sana katika mwili wa mwanadamu na ni moja ya milango ya fahamu katika mwili wa mwanadamu. Watu wanakosa miguu, lakini kazi zao wanafanya kama kawaida. Watu wanakosa mikono, lakini kazi zao wanafanya kama kawaida. Ila mtu akikosa macho, mtu huyu tayari ameshapata majanga, kazi zake zinakuwa ngumu, mipango yake inakuwa haiendi, anakuwa ni mtu wa kuomba msaada mabarabarani. Nafikiri unawaona mabarabarani vipofu, na ikiwezekana hata kuvushwa mabarabara kwa kushikiwa mti hivi hapa, mwenye vuka. Mipango haiendi kwa sababu mtu kakosa nini? Kakosa kiungo kinachoitwa macho. Wewe na mimi tuna macho mawili, ni neema miongoni mwa neema za Allah tabaraka wa taala. Macho yako unayatumia katika kutazama nini? Au ndo Facebook na wasichana wazuri wazuri? Ainun kafira. Tuko pamoja ndugu yangu katika imani? Katika jumla ya mambo ambayo nimeyaeleza yote, mwanadamu amepewa kiungo muhimu sana na Allah tabaraka wa taala. Lakini akija mtu kukuuliza katika mwili wako kiungo muhimu kuliko vyote kiungo gani, inatakiwa umwambie hivi: baada ya uelewa, baada ya akili, kiungo kinachofuata ni macho. Tuko pamoja? Yaani macho yana umuhimu zaidi, na nitakuthibitishia ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu macho Mawili kwa malengo maalum, kwa sababu kitu kimoja kwa mwanadamu hakina nafasi kubwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu kaweka mfumo wa mbili mbili kila kitu. Ardhi na mbingu vingapi? Viwili. Usiku na mchana vitu vingapi? Viwili. Macho yenyewe yako mangapi? Mawili. Miguu iko mingapi? Miwili. Mikono iko mingapi? Miwili. Mpaka makalio mangapi? Mawili. Ana hikma yake Allah tabaraka wa taala kuweka kila kitu kwa mfumo wa mbili mbili, kinapatikana cha tatu kinakamilisha witri, unasafiri vizuri kwa Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha witru yuhibbul witra au tiru.